TV. Furaha Kiganjani.
Tuendelee kusimama kwa nyimbo za taifa, tukianza na wimbo wa taifa wa Zanzibar. Asante sana. Mkurugenzi wa mfumo jumuishi wa usimamizi wa usajili wa huduma za ardhi, yani LARIS. Asante. Asante.
Ni G+3. Kuna ground floor kisha kuna orofa tatu. Hii orofa ya chini ground floor, hapo unapo face sasa ni entrance. Kuna huduma za dharura pamoja na huduma za wagonjwa wa nje, yani OPD. Vile vile kuna huduma za vipimo radiolojia. Vile vipimo vyote vya radiolojia vya kawaida, mammogram, CT scan na MRI vitapatikana hapo.
Nadhani sote tumeyaelewa vizuri miradi hii inataka kufanya kitu gani na utaratibu gani umetumika. Mimi nataka niseme mambo matatu tu. La kwanza, nafurahi kwamba kabla hatujahitimisha rasmi kipindi chetu cha kwanza cha uongozi, tumeweza kupata fedha za kutatua matatizo matatu makubwa katika nchi yetu. Changamoto ya ardhi hakuna asiyeijua. Kwa kipindi kirefu migogoro mingi, na hata ukichukua takwimu za sema na rais na tafiti nyingine zilizofanyika, ni eneo gani lina changamoto nyingi, utaambiwa ni ardhi. Kwa hivyo leo tuko hapa kushuhudia utiaji wa saini wa mpango huu wa mradi unaoitwa LARIS wenye madhumuni ya kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, utatengeneza mpango mkuu wa matumizi ya ardhi katika nchi. Pili, utafanya utambuzi wa ardhi. Tatu, utafanya upimaji wa ardhi. Nne, utafanya usajili wa ardhi. Na tano, utatoa hati miliki za ardhi. Tukiupata mpango huu, kwa kweli matatizo mengi katika eneo hili la ardhi tutaondokana nayo. Na kama alivyosema ndugu yetu Majid Nsekela pale kwamba vile vile tutawawezesha watu, maana mtu akipata hati miliki unakuwa umemwezesha ili afanye mambo ya kimaendeleo. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwamba leo tukiwa tumebakisha siku chache tu kumaliza awamu ya kwanza hii ya uongozi, kwamba angalau hili nalo sasa litaanza kutekelezwa kwa sababu fedha tayari zimeshapatikana na wahusika wako tayari kuanza utekelezaji. Nashukuru sana kwa. Wengine wanaweza wakasema mnakopa sana. Mimi nawaambia kwa jinsi ninavyoyajua haya mabenki, asiyekopesheka hakopeshwi.
Ukimwona mtu anapewa fedha na mabenki, huyo anakopesheka. Serikali ya Zanzibar sasa hivi inakopesheka. Tumeweka utaratibu wa kuweka akiba kila mwezi ya dola milioni 15 katika akaunti yetu ya kulipa madeni. Maana yake ni nini? Katika mwaka mmoja tunaweza kupata kwa utaratibu huo dola milioni 180 kwa mwaka huu mmoja. Hii mikataba yote hapa tunaoitia hii inahitaji dola milioni kama 150. Maana yake, na hii sio mikataba ya mwaka mmoja, hii mikataba mingine ya miaka 7, mingine miaka 9. Hakuna tatizo la kulipa fedha hizi. Hivi sasa tunavyozungumza, kwenye akaunti yetu ya kulipa madeni tayari tuna dola za Kimarekani milioni 350. Sasa hatulipi mpaka kiama, labda kama kiama mwaka ujao.
Mheshimiwa Rais, hayo yote yanakwenda moja kwa moja kuchagiza maendeleo ambayo umekuwa ukiyatamani siku zote, na kwamba mara nyingi wale wote ambao wakikusikia unazungumzia walikuwa wanadhani kwamba hivi vitu vingekuwa haviwezekani, lakini kutokana na commitment na determination yako kwamba ahadi hizi zote ambazo umezitoa ni lazima zitekelezwe, lakini ilikuwa inahitaji kiongozi ambaye atakuwa na maono ya kwako wewe ili kuweza kufikia lengo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa niaba ya wenzangu sote tulioko hapa tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa hayo yote.